إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sogezani, sogeani kwenye darasa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nimtakie sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika nianze na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema: majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah wa yatadarasuna fihi kitab Allah illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa dhakara Allahu azza wa jalla fi man inda. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna jamii yoyote, hakuna watu wowote watakaa katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakaa ndani ya nyumba hiyo wakakumbushana yaliyo mema, wakakatazana yaliyokuwa mabaya, lakini pia wakakaa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuatia illa nazalat alayhim as-sakina, utulivu unapatikana. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba mtu anapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kinachofuata ni kwamba utulivu wa moyo unapatikana. Lakini mbali na hivyo, wahaffatuhumul malaika, Mwenyezi Mungu watuma malaika wake, nendeni mkawafunike kwa mabawa ya rehma waja wangu. Unafahamu ya kwamba watu mbalimbali wameadhibiwa kwa yale ambayo waliomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliwatuma malaika kama ndio cha kuweza kuwashambulia wale waja waliomkiuka Allah Subhanahu. Walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana kikosi maalum cha kukabiliana na wale ambao waliokuwa dhidi yake na dhidi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo, na ndio maana utaona wale watu wa Lut alayhi salatu wassalam walipotaka kuwaendea watu kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wake. Walichokifanya ni nini? Waja'ala 'aliyaha safila, wale wa juu wakawa chini na wa chini wakawa juu. Kwa nini? Kwa lile walilomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbali na hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa dhakara Allahu azza wa jalla fi man inda, Mwenyezi Mungu wataja hawa viumbe wake, waja wake waliokaa kumtaja katika ulimwengu wa juu. Anawaambia malaika wake, sasa tazameni huyu fulani amekaa ananitaja. Tazame leo Shabani ameacha shughuli zake ananitaja mimi. Tazame Bakari ameacha ya kwake yote kwa sababu anasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ikiwa maisha ya kibinadamu, kiongozi sasa wa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa kwa ujumla wake, amekuja amefanya ziara katika mkoa fulani au katika wilaya fulani, maeneo fulani, alafu baadaye aondoke huyu kiongozi aende katika ziara nyinginezo au maeneo mengine, afike kule amtolee mfano wa raia mmojawapo katika eneo alipofanya ziara. Huyu raia anayetajwa na kiongozi sasa ngazi ya mkoa au ngazi ya wilaya au ngazi ya kitaifa, kwamba anamtaja, wallahi nilienda maeneo fulani, kuna raia wangu mmoja, wallahi katika sekta ya kilimo sijapata hapo kumuona. Huyu raia anajisikiaje? Anahisi ya kwamba yumo ndani ya nafasi kubwa, anatambulikana na ana heshima yake. Sasa haya ni maisha ya kibinadamu. Hali ya Mwenyezi Mungu ipoje? Allah anakutaja ya kwamba leo mja wangu amekaa anafanyaje? Ananitaja. Fatuba liman dhakarahu Allahu azza wa jalla. Sasa ni furaha iliyoje kwa yule ambaye atakayetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwapongeze sana kwa kuacha majukumu yenu kwa wakati huu na kukaa kusikiliza nasaha mbalimbali. Mimi nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye haya katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, niungane na kisa kimoja ama viwili ili tupate picha ya maisha gani tunakwenda katika ulimwengu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alitembelewa na bedui. Yule bedui alipotembelewa naye, Mtume akamkirimu kwa chakula. Alipompatia kile chakula, yule bedui akaenda kukaa pembeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita, akamwambia njoo. Alipofika pale akamwambia sal hajataka, naomba uniambie una shida gani ili nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ameshampatia chakula, ameshamhudumia, amekaa ukingoni kule, anamwambia njoo. Alipofika akamwambia sal hajataka, naomba uniambie una shida gani ili nifanyeje kuweze kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bedui alichomjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni uridu naqa, mimi ninachohitajia ni ngamia. Niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe na miliki ngamia ili nijikwamue kiuchumi, hali ya uchumi haipo sawa sawa. Bedui akarudi tena pale pale alipokuwa mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita tena kwa mara ya pili, akamwambia sal hajataka, naomba uniambie shida yako ni nini ili nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi bedui alisema inni uridu al-baqara wal aghnam, nachoomba niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nimiliki ng'ombe pia nimiliki mbuzi ili niweze kuwakamulia maziwa familia yangu, kai ahli ba'da ahli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata na mazingira magumu sana ya huyu mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, tunakuambia masahaba wote, ajastum ajuz bani Israili, anakushindeni kikongwe wa bani Israili. Nyinyi Waislamu wa leo, masahaba wangu, anakushindeni kikongwe wa Kiisraeli. Wale bani Israili anafika mahala anakushindeni tena ni kikongwe. Masahaba wakamuuliza mtume wao alayhi salatu wassalam, wama hiya ajuz bani Israili? Unapomzungumzia kikongwe Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi kwa hakika tumfahamu, unamkusudia ni yupi huyo unayemlenga? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna Allaha lamma amara Allah Musa alayhi salatu wasalam bil hijra, Mtume Musa alipoamriwa na Allah subhana aame mji wa Misri aende katika mji mwingine, fa adallahum at-tariq, walichotokea katika njia yao walipotea njia, ule msafara wao wakapotea njia. An asri biibadi laylan innakum tabaun, wakapotea njia. Mtume Musa alayhi salatu wassalam akawauliza ulama bani Israili, kuna nini kinachoendelea? Wale wanawazuoni wa Kiisraeli wakamwambia, tuna mkataba maalumu baina yetu na mtume wa Allah Yusufu alayhi salatu wassalam. Akawauliza, mkataba gani mlioingia baina yenu na mtume Yusufu alayhi salatu wassalam? Wallahi wale walimwambia, tuliafikiana na mtume wetu mtume wa Allah Yusufu alayhi salatu wassalam, tunapohama mji wa Misri tuhame naye, na hata kama atakuwa amefariki yatakiwa tuhame na mifupa yake. Bila shaka ujio wa Musa alayhi salatu wassalam, tayari mtume wa Allah Yusuf alayhi salatu wassalam ameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume Musa anawauliza, ni nani kati yenu alitambuaye kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam? Walisema hakuna yoyote kati yetu alitambuaye kabri la Yusuf alayhi salam illa ajuz, isipokuwa ni kikongwe mmoja tu ndiye anatambua. Lakini kati yetu sisi hapa tuliopo hatuna yoyote anayeweza kulifahamu kabri hilo. Yupo mama mmoja ndiye anayelitambua. Subhanallah. Mtume Musa alayhi salatu wassalam akaambatana na hawa aliyokuwemo nao mpaka kwa yule mama kikongwe. Mtume Musa anajitambulisha yeye ni nani? Yeye ni mtume wa Allah, ameamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yatakiwa ahame mji wa Misri aende maeneo mengine, lakini wameshapotea njia na hawana ufumbuzi wa hilo zaidi ya kwamba lazima walitambue kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam. Wanamwambia mama, tunahitajia jambo moja kwako, tufanyie msaada huo, tutajie kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam liwapi, ili sisi tuweze kunufaika na kabri hilo. Subhanallah. Mama huyu kikongwe alimwambia mtume wa Allah, sitakutajia mpaka ukubaliane na lile ambalo ninalolihitajia. Mtume Musa anamuuliza, wama hukmuki, unalohitajia ni lipi ewe mama yetu mpendwa? Unahitajia gharama gani ili tuweze kuzibeba? Unahitajia kitu gani ili tuweze kufanya? Hebu tuambie mama yetu ili tuweze kufanikisha msafara wetu. Mama yetu mpendwa, au mama huyu kikongwe wa Kiisraeli alimjibu mtume wa Allah, inni uridu murafaqataka fil janna, nachohitajia mimi wewe unapoingia wewe peponi, nami pia nipo nyuma naingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Mtume wa Allah, Mtume Musa anajua thamani ya pepo, anajua yeye sio mwenye dhamana ya pepo, lakini pia thamani ya pepo, ala inna sil'ata Allahi alghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Bidhaa ya Allah ipo ghali sana, na hakuna bidhaa ya Allah zaidi ya kwamba ni nini? Ni pepo yake. Leo pepo hii ingawaje sina dhamana, lakini pamoja na hivyo eti aingie peponi kwa sababu tu anatuonesha kabri la nani? La Yusuf alayhi salatu wassalam. Allah alimletea wahi mtume wake kubaliana, ndipo wakaweza kuoneshwa kabri la Yusuf alayhi salatu wassalam. Mimi sitaki kukiendeleza kisa, bali mimi ninacholenga ndugu yangu katika imani, mtazame yule bedui alipopata fursa mbele ya mtume wa Allah ambaye ni mujabu da'wa, maombi yake mitume ya Allah yenye kukubalika. Lakini alipoenda kwa mtume, mtume anamwambia una shida gani? Alichosema mja huyu ya kwamba niombee kwa Allah nimiliki ngamia, niombee kwa Allah nimiliki nini? Mbuzi na ng'ombe niweze kukamulia maziwa. Lakini huyu mama kikongwe alipobainikiwa ya kwamba huyu ni mtume wa Allah, Mtume Musa, tena ni katika wale ambao maombi ya Allah yanakubalika, alitumia fursa kumwambia ya kwamba inni uridu murafaqataka fi janna, mimi nahitajia tuambatane pamoja tuingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Kuna watu pupa zao zote zipo ndani ya ulimwengu na wana hana pupa ya kitu kingine chochote, lakini wenzetu walikuwa na pupa kutafuta akhira yao. Ndio maana hata inapokuja misimu mbalimbali ya kheri, kama sisi tulivyo sasa ndani ya mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa kheri, lakini unaweza ukapita mwezi wa Shaaban bila ya kunufaika na kile kinachoambiwa walal akhiratu khairun laka min al-ula. Ndugu yangu katika imani, siku moja Ukasha radhiyallahu ta'ala anhu Mtume anataja orodha ya wale ambao watakaoingia peponi. Subhanallah. Tena bila ya hisabu yoyote wala adhabu yoyote. Ukasha alimwambia Mtume, ud'u li an akuna minhum, niombee ya Rasulullah ili nami niwemo katika hao watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu yoyote. Mtume akamwambia wa anta minhum. Anatokea sahaba mwingine anamwambia ya Rasulullah, niombee nami niwe katika hao. Mtume anamwambia sabaka kabiha Ukasha, tayari Ukasha alishakutangulia. Tazama watu walivyokuwa wanaambiwa akhira yao, wallahi walikuwa makini kuifikiria akhira yao kuliko dunia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Tazama Sawadi bin Ghazia radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi alikuwa ndani ya tukio la Badri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapanga safu, akajikuta huyu sahaba amejitokeza mbele, akajikuta Mtume amempiga. Sahaba huyu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aujaatani ya Rasulullah, Mtume, katika hili umeniumiza, na kama umeniumiza wewe umetuambia almuflisu fi ummati man yati yawm alqiyama bisalatin wa zakatin wa yati wa kad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Umetuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye aliyofilisika katika umma wako ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama hali ya kuwa amemtukana fulani, hali ya kuwa amemdhulumu fulani, hali ya kuwa amesababisha umwagaji wa damu ya fulani. Sasa katika hili Mtume sallallahu alayhi wasallam fahamu, au kidni ya Rasulullah, nataka nilipize kisasi Mtume kwa hili ulilonikosea, umeniumiza, naamini mbele ya Allah utaenda kunilipa haki hii. Ni vyema haki hii nikailipa hapa duniani kabla hujarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Subhanallah. Leo anataka kupigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu Sawadi bin Ghazia radhiyallahu ta'ala anhu amekuwa tayari amefikia uthabiti wa kutaka nini? Kumrejeshea kisasi nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikumbukwe ya kuwa Mtume alipatapo kuambia masahaba walipokuwa wanaenda vita vya nini? Vya Badri, kawaambia la taktulu Abal Bukhturi, msimuue huyu mzee Abal Bukhturi, lakini wala Bani Hashim, wala msimuue mtu anaitwa yoyote katika koo ya Bani Hashim. Sahaba mmoja anaitwa Aba Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu akasema, anaktulu abnaana wa abaana wa natruku Bani Hashim, hivi kweli tuwaue ndugu zetu, watoto wetu, wazee wetu, lakini ndugu zake Muhammad au Bani Hashim eti tunapowaona tusiwapige? Mimi nikiwaona nitawapiga. Mtume alipomfikia maneno haya alimwita Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ayudhrabu wajhu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi kweli utapigwa uso wa ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam? Umar alimwambia mtume wake, da'ni an adriba unuka, niachie nikadiri na shingo yake. Hapa alikuwa anataka kupigwa baba yake na alikuwa mkali mno nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Leo anapigwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikunjua sehemu yake ya nguo ili arejeshewe kisasi kwa kosa alilomfanyia sahaba wake. Sahaba huyu alipouona mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faakabba dhahra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wallahi alianguka chini na kuukumbatia mwili wa Mtume Alayhi salatu wassalam. Mtume akamuuliza, ma hamalaka ala hadha, nini kimekupelekea uyafanye haya? Anasema, unafahamu tumo vitani, sitambui nitarejea nyumbani ama nitafariki wapi vitani. Nilitaraji mwishoni mwa maisha yangu mwili wangu ugusane na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Zetu walikuwa wanafikiria wapi? Akhira. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo tumeshughulishwa na maisha yetu, tukaacha akhira yetu. Mwanadamu amepitiwa na mshangao mkubwa, ameghafilika mno. Subhanallah. Ukiona ya kwamba tumeghafilika mno, tazama majumba ya jamii ya Kiislamu yanaishi vipi. Mtazame yule baba anayeswali msikitini, alafu mtazame mke wake yupo msikitini. Mtazame baba anayeswali, je, mtoto wake yuwapi? Ndiye yule tunayemsikia panya rodi, ndiye yule tunayemsikia wana wa Ibilisi, ndiye yule tunasikia katika magenge mbalimbali ya uhalifu. Ulimwengu umetushughulisha, ulimwengu umetufikisha hapa tulipo, na ndio maana leo tumefikiwa na huu wakati hata akili nayo haifanyi kazi. Wallahi, mwanadamu leo akili imekuwa haina maana kwake, ni staajabisho la hali ya juu sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alisema, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una ulaika kal an'am. Wallahi, wana mioyo ambayo haina fahamu kabisa, la yafqahuna biha, yani akili walizokuwa nazo haziwakidhi mahitaji ya ulimwengu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, lakini wana macho, wallahi, macho ambayo hayawasaidii chochote. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio lakini masikio ambayo hayana usikivu wa kitu chochote. Allah aliwafananisha watu hao, ulaika kal an'am, watu hao kama ni wanyama. Tazama leo tulipofika, na ndio maana akasema bal hum adall, bali huyo mwanadamu amepotea zaidi kuliko nani? Kuliko mnyama aliye. Ulimwengu wa leo tumefika tunahamasishana ndoa ya jinsia moja, ndoa ya jinsia moja. Hatujapatapo kuona hata mnyama wa aina yoyote ambaye anathubutu kufanya mahusiano baina ya dume na dume hata siku moja. Lakini mwanadamu huyu ambaye yeye amemjalia Mwenyezi Mungu akili, wahadainahum najdain, amejaliwa akili hiyo, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, amefahamishwa hiyo, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu huyo huyo, lakini leo ndio amekuwa amesimama imara kuhamasisha kampeni ya kwamba eti ndoa ya jinsia moja. Subhanallah, ana akili timamu? Law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Akili iliyokuwa salama ni ile ambayo inamzuia mwanadamu asiingie katika shimo la moto wa jahannam. Hii ndio akili salama. Ukiona akili inakupeleka katika kukufanya katika maasi ya kumuasi Allah na mtumewe sallallahu alayhi wasallam, wallahi hiyo sio akili iliyo salama. Akili iliyokuwa salama inadhibiti, hapana, hapa nilipo naenda kumkiuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, sasa tulipofikia baada ulimwengu kutupeleka hapo, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya al-ma'wa. Ulimwengu umetushughulisha kiasi kikubwa mno, tukaona ulimwengu ndiyo kimbilio la maisha, kila mtu anapupa hapo.
wa yadharuna al-akhirah. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. Tumekuwa na pupa hiyo ya kuutazama ulimwengu wetu tulio nao. Ndio maana hata walezi husema, mwanangu usiposoma tambua maisha ni nini? Magumu. Tulikuwa sisi tunafanya kazi za uvuvi, tulikuwa tunalima, lakini siku hizi sekta hizo zote zinatakiwa nini? Usome ndio uweze kupambana na maisha. Lakini hatengenezi mtoto wa Kiislamu kwamba hapana, tuendapo kuna akhira yetu. Usipokuwa na elimu ya kumtambua Allah na mtumewe sallallahu alaihi wasallam, utapata hasara mbele ya Allah. Tumekosa kuwajenga watoto wetu, hatimaye hasara kubwa ikarudi ndani ya maisha yetu, na hatimaye haya tunayaona katika wakati tuliokuwa. Wallahi, tazame Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa hadhari kuwahadharisha masahaba wake. Siku moja alikaa na masahaba wake akasema, ya ma'shara al-ansar, ya ma'shara al-ansar, enyi wakazi wa Madina, khamsatun idha ibtulitum fihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, vitu vitano kama vitakukuteni na nyinyi mkiwa mpo hai, vitu hivyo vikikukuteni, subhanallah, utakuwa na hali ngumu sana. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu hivyo vitakapowasili katika maisha ya ulimwengu, nyinyi muwe tayari mshaondoka ndani ya mgongo wa ardhi. Akisema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, vitu hivyo vikijitokeza, nyinyi musiwemo katika wakati huo. Subhanallah. Ni viguso viwili vitatu tu kulingana na wasaa wa muda wetu. Mtume alisema, lam tadhharu fahishatun fi qaumin qattu illa fasha fihim at-ta'un wal awjaa allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Maovu yanapokithiri katika jamii, ikafika mahala maovu yanafanyika, na hayo yanayofanyika hata yu'linu biha, watu wakatangaza maovu yao, kama leo tunavyohamasishana ndoa ya jinsia moja. Tukifikia hatua hiyo, na ndipo tulipofikia, Mtume aliwaambia masahaba wake kwa kusema, illa fasha fihim at-ta'un wal awjaa allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ya gonjwa la tauni. Gonjwa hili kihistoria lilitokea mnamo mwaka wa 18 Hijria. Tulipoteza Waislamu ama masahaba na matabi'i wapatao 25,000. Na historia wengine walisema ni wapatao 30,000. Gonjwa hili liliathiri sana maeneo ya Syria. Sipende kuligusa sana katika neno moja ama. Kwa maana ni gonjwa hatari mno katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nalo gonjwa hilo. Lakini akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, wal awjaa allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, yataibuka maradhi ambayo hayajapatapo kutokea kwa wale wenzetu waliotutangulia, hayajapatapo kutokea. Tunaweza tukakumbushana kwa haraka haraka. Tuna gonjwa la ukimwi, tumefika mahala watu wamezoea. Kuna gonjwa la saratani la titi, saratani ya titi, imefika wakati watu wamezoea. Tulikuwa na wakati fulani gonjwa la Ebola, ikafika wakati watu wamezoea. Liwaathiri ndugu zetu wa Afrika Magharibi, Guinea Conakry, Guinea Bissau na hata nchini Kongo. Lakini pia pakatokea maradhi ambayo yaligusa ulimwengu mzima, Maradhi ya korona. Maradhi haya ukiyarudisha kihistoria, huwezi ukakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata kuugua. Ni tafsiri na ni dhana sahihi ya kwamba ulimwengu tulipokuwa sipo salama alipotuacha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika nukta nyingine aliyoieleza Mtume akasema itafika wakati watu watapojizuia kutoa zaka zao, hawaoni umuhimu wa kutoa zaka. Kitachoendelea, Mwenyezi Mungu atatujaribu bishidati mauna, maisha kupanda. Leo kila mmoja ulalamika gharama ya maisha, maisha yamepanda. Kuna baadhi ya watu wameanza kuelekeza tuhuma zao ya kwamba yote ni kwa sababu ya fulani, yeye ndiyo aliyotufikisha hapa. Mboni mwaka fulani haikuwa hivi? Mboni nyakati fulani hatukuwa hivi? Ala tairukum inda Allah, hizi tuhuma zenu, dhana zenu, kama mikosi yenu ni itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yote haya tumeyachuma kwa mikono yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika nukta nyingine, akasema wamuniul qatar, jamii itafika mahala watazuiliwa mvua. Wataalamu wa jiografia, wataalamu wa mazingira watatwambia uchache wa mvua ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Fika mahala ni mabadiliko ya nyakati, ukataji miti holela, wataalamu watatwambia hivyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema maovu yanapokithiri ni mmoja mwa sababu inayofanya mvua zisipatikane. Mtume akasema walau lal bahaimu lam tumtaru, kosa wanyama mvua haitapatikana. Mimma akhsha alaina, nachofia ndugu zangu katika imani, isije ikafikia mvua tunazozipata zikawa zimepoteza baraka yake na zikaathiri miundombinu, zikaathiri sekta mbalimbali, yale mazao yaliyolimwa hatimaye yamefanyaje? Yakabebwa na mvua. Lakini sekta ya miundombinu, majengo, barabara na kadhalika, yote nayo yakawa yameathiriwa na mafuriko. Inawezekana mvua zinazotufikia hazituhusu mimi na wewe, zinazowahusu ni nani? Ni wanyama ambao Mwenyezi Mungu aliwaletea. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Tuitazame sana akhira yetu. Tutapoitazama dunia kwa jicho hili tuliokuwa nalo, wallahi akhira yetu tutakuwa tumesahau. Na tutakuwa tumepata chumo baya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona pale ambapo unaondoka ndani ya mgongo huu wa ardhi, waltafati saqu bisaq. Siri ya Allah subhanahu. Yule aliyokuwa anaenda katika moto wa Jahannam, Allah umuonesha neema zake. Tazama pepo ya Allah, tazama neema hizi, ulitakiwa uende huku, lakini ya kwamba kwa kile ulichomkosea Allah tayari amekubadilishia, unaenda huku. Subhanallah. Mja wa Allah alikuwa na matumaini naenda katika neema, lakini Allah amemuonyesha neema ya kwamba hii sio ulitakiwa ufike hapa, lakini sipo, nenda eneo sahihi nalo sahihi. Na yule mja mwema Allah subhanahu wa ta'ala umjaribu, anamwambia tazama moto wa jahannam ule uwakavyo, unavyofukuta, unavyotokota, lakini Allah amekubadilishia, nenda katika neema ya Allah subhanahu. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ndugu zangu, tuitazame akhira yetu sana, tutathmini maisha yetu, kila mmoja kwa wakati wake, Aitazame nafsi yake, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu anfusakum kabla an tuzanu. Umar ibn Khattab alisema, zisabuni nafsi zenu, piga tathmini kipindi chote cha miaka 30 niliyokuwa nayo, lini nimetekeleza ibada ya Allah? Sa nimeanza ibada ya swala tano mwaka gani? Unaweza kukuta miaka 20 yote ulikuwa hukusali, umekuja kusali ukiwa na miaka 25, 28. Hii miaka ya nyuma unamwambiaje Allah subhanahu wa ta'ala? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu anfusakum kabla an tuzanu, zipimeni nafsi zenu. Je, kwa haya niliyoyatenda, je yatanivusha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya niliyoyatenda sa subhanallah. Wallahi, salafu salih, wema waliotangulia, walikuwa wanatathmini yale walioyatenda, wakiyatazama kwa namna gani walichokitenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilifika mahala mtu haamini sala yake aliyosali, atukbalu salati am la, atukbalu siyami am la. Kila alitendalo haliamini kabisa, je, Allah amelipokea ama hajalipokea? Ndio maana utamtazama hata Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wallahi, Umar alikuwa mara zote anamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman ni aminu sirri li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mtunza siri za Mtume alayhi salatu wasallam. Alimwachia orodha ya wale wanafiki wote. Alipofariki Mtume, Umar akamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman. Mtume alipoondoka amekuachia faili maalum. Faili hilo lina majina yote ya wale wanafiki. Naomba nitazame, je, jina langu limo ama halimo? Huyu ni nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala, ambaye mwenyewe Qur'ani inamtaja, ya ayuha nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Huyu wa man ittaba'aka minal mu'minin ndio Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Wakati huo Waislamu wapo 39. Anasilimu Umar, anaenda kukamilisha namba ya 40. Qur'ani inashuka inamzungumzia Umar, wa man ittaba'aka minal mu'minin. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema, laula anni khatamul anbiya lakunta Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Kwa sababu mimi ni mtume wa mwisho, ulistahili wewe Umar uwe ni mtume wa mwisho, lakini mimi ndio ukingoni wa utume, hakuna tena mtume baada yangu. Mtazame Umar huyu anapoelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia, Allahumma a'izza al-islam bi ahabbi rajulaini, Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa watu wawili. Akamtaja Amr bin Hisham wa kwa maana Abu Jahli, lakini pia wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Hatimaye akamchagua nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala. Sasa huyu leo anaenda kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia hivi, nitazamie jina langu limo ama halimo, wala al-akhiratu khairun lak. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alisikika na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema kuna mtu mmoja anaitwa Uwais bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu. Wallahi, mtu huyu anashindwa kuja mji wa Maka kutekeleza ibada ya umra na ibada ya haji, ni kutokamana ya kwamba mama yake anaumwa, lakini pia yeye mwenyewe anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa na maradhi ya mbaranga, kichwa kizima. Hivi sasa amepona, amebakia kama ni sehemu ya 20. Lakini wallahi mtu huyu wakati wowote anapokujeni, endapo mkamuomba kuombeeni msamaha kwa Allah, dua lake ni mustajabu. Subhanallah. Umar mara zote akawa wanapokuja watu watokao Yemen, auliza afikum Uwais bin Amir radhiyallahu ta'ala.
Kati yenu mliokuja yupo Uwais bin Amir radhiyallahu ta'ala. Wallahi, mara zote anapouliza hakuna. Siku moja yule amuulizaye ndiyo Uwais bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu, akampatia picha mzima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulikuwa na maradhi, ulikuwa na muuguza mama yako, lakini ukashindwa kutekeleza ibada ya haji na umra kwa sababu hizi. Leo Allah subhana amekuleta ndani ya mji wa Makka. Ninachokuomba ndugu yangu, fastaghfirli, niombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Uwais bin Amir si katika wale waliotajwa kuingia katika pepo ya Allah, lakini pia sio wale ambao walioshiriki vita vya Badri wala vita vya Uhud, hayumo kati yake. Maana yake yale matukio muhimu na nyeti hayumo Uwais bin Amir. Lakini Umari unayazungumzia haya, wale 10 waliotajwa katika watakaoingia katika pepo ya Allah, mubashirina bil janna, yeye yumo. Yule aliyeshiriki vita vya Badri naye Umari yumo, vita vya Uhud naye Umari yumo. Ile bai'atu ridwan, idh yubayi'unaka tahta shajara, wanakubaliana na mtume chini ya mti, naye Umar alikuwemo. Lakini huyu yote haya matukio hakuwemo. Lakini Umar alimfuata, fastaghfirli, niombe msamaha. Subhanallah. Kwa nini? Wala al-akhiratu khairun laka. Ndugu zangu, tusijiamini kwa matendo yetu. Usijione ya kwamba ninasali salati jamaa, nafunga funga nyingi sana, nimetoa sadaka. Hapana, ungana na wema waliotangulia. Walladhina ma atau yutuna, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia neema mbalimbali, wanatoa kile walichojaliwa, lakini wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu. Atukbalu sadaqa, atukbalu siyami, atukbalu zakati. Je, hili nililolitenda Mwenyezi Mungu amelipokeaje? Ndugu yangu katika imani, haya yote nakutaka ndugu yangu kwa pamoja ni kwamba tumo ndani ya Shaaban. Kama tumo ndani ya Shaaban, lazima tukubali hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tuzitathmini nafsi zetu. Wazinu anfusakum kabla an tuzanu, yapime matendo yetu, na wala usijiamini kwa yale uliyoyatenda. Yawezekana ndio wale yuhsinuna sun'a, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum, wamepoteza muda wao, wao wenyewe wanaamini wanatenda nini mema, lakini kumbe lile ambalo walitendalo tayari Allah subhanahu wa ta'ala amelitupilia mbali. Wa qulubuhum wajila, tusijiamini. Alafu watazayyanu lil'ardi al-akbar, jipambe sasa. Ukishaona hivyo, umepima nafsi yako ipoje, ukapima matendo yangu yapoje, alafu natakiwa watazayyanu lil'ardi al-akbar, hebu jipambe kwa maonesho makubwa. Ufanye biashara leo, inapofika ile 7/7 wanajiandaa kuonesha biashara zao. Wakulima inapofika 8/8 wanajiandaa kuonesha nini? Sekta zao za kilimo. Na ndivyo ilivyo katika matamasha, warsha mbalimbali yanayoandaliwa, watu wanaonesha yale ambayo wanayotaka kuwasilisha ndani ya nini? Ndani ya jamii. Sasa na wewe watazayyanu lil'ardi al-akbar, hebu jipambe katika mapambo ambayo utaenda kuonesha katika maonesho makubwa. Yapi maonesho makubwa? Amama rabbina azza wa jalla, mbele ya Allah. Ya Allah, nilijipamba kwa kutekeleza ibada ya funga nikitafuta radhi zako. Ya Allah, nilikuwa nasoma Qur'ani nikiacha usingizi wangu. Ndipo pale utaiona funga inasimama. Ya Allah, msamehe mja wako ameacha chakula chake kwa sababu yangu mimi kufunga. Qur'ani nayo inageuka hoja kwa Allah. Ya Allah, mja wako hakulala muda wote alikuwa ananisoma, msamehe mja wako. Hapo ndipo utaona watazayyanu lil'ardi al-akbar.
Ndugu yangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na matendo mema, lakini pia atujalie tuwe kupata mafunzo bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni waasi Waislamu, tunapoizungumzia akhera tusisahau watoto wetu. Watoto wetu ni muhimu sana, tena sana sana. Maafa yote tunayoyaona yatokanayo na wimbi kubwa la vijana kuharibikiwa ni kwamba kuna taasisi moja imefeli na taasisi ya pili inawezekana imefanya kazi. Taasisi moja iliyofeli ni taasisi gani? Ni taasisi ya wazazi. Mzazi na walimu kwa maana ya shule ni taasisi mbili zinataka ushirikiano wa pamoja. Pakikosekana connection hapa, mawasiliano kati ya huyu anayetoa taaluma na huyu anayetoa malezi ya nyumbani, maana yake taasisi imekosa mafungamano. Malengo ya mwalimu, anataka mwanafunzi afike eneo fulani. Malengo haya lazima washirikiane baina yake na mzazi. Mzazi yeye hachezi nafasi hiyo, anaenda anamlea mtoto wake katika nafasi nyingine. Tunapoyaona haya, kijana anahamasisha hii tabia ya ndoa ya jinsia moja. Ukimwona kijana muasharati ana tabia chafu, mtazame wazazi wake wapoje. Jambo la kwanza, mtazame mzazi yupoje. Maanake tunaambiwa ma min mauludin illa yuladu ala fitra, kinachozaliwa chote kinafata mwelekeo sahihi. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisani. Mzazi ndiyo ana nafasi ya kumharibu mtoto wake, ima awe Myahudi au awe Mnasara au awe mpagani. Mtakuja kukumbuka ndugu zangu, mama yetu Maryam alayhi salatu wassalam. Mama Maryam, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani mkubwa. Katika mtihani aliyompa, alimpa mtihani wa kupata ujauzito usiokuwa na baba. Heshima ya baba yake ilikuwa ni kubwa sana. Baba yake nani? Maryam. Heshima ya mama yake Maryam ilikuwa ni kubwa mno. Wakashangazwa jamii iliyopo pale kwa kumwambia, ma kanat abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Tunachofahamu sisi baba yako hakuwa muovu hivi ulipofikia wewe, hata siku moja. Lakini hata mama yako hakufikia, haijaonekana kuna siku anafanya machafu, maasi. Tabia hii wewe umeitolea wapi kutuletea ujauzito usiokuwa na baba? Tafsiri yake ni nini? Tabia za mtoto zinatokea wapi? Ndani ya familia. Na ndio maana hawa walishangazwa, baba wa Maryam alayhi salatu wasalam hakuwa na tabia hiyo, lakini mama pia hakuwa hivyo. Haruna ambaye ni kaka pia hakuwa hivyo. Ndio maana walimwambiaje? Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Hakuwa hivyo. Kaka yako tunamtambua kwa tabia njema, babio pia tunamtambua kwa tabia njema, lakini pia mamio tunamtambua kwa tabia njema. Wewe tabia hizi umezitolea wapi? Ndugu mlezi, ndugu mzazi, wajibika kumjenga mtoto mapema kumtambua Allah na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tukiyafanya hayo tutakuwa tumefikia hatua njema. Siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuja mzazi analalamika, mwanawe amemtukana, mwanawe amemvunjia heshima. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kama ndiyo mtawala, kama kiongozi, akasikiliza malalamiko yale, lakini hakuona busara kutoa maamuzi bila ya kumsikiliza hii pande ya pili inayolalamikiwa, ambaye ni pande gani? Ya huyu mtoto ambaye anasema kuwa amemtukana mzazi wake. Umar akamwita huyu mtoto, akamwambia, wewe kwa nini unamtukana baba yako?
Kwa nini unamvunjia heshima mzazi wako? Mtoto kabla hajajibu swali husika akamuuliza, alaysa lil waladi huququn ala walidayhi ya amir almu'minin. Nataka kutambua kabla ya kujibu swali lako, hivi mtoto ana haki yoyote kwa mzazi wake? Ibakie yeye anawajibika tu, hana nini? Hana haki yoyote. Umar ibn Khattab akamwambia, bila shaka anazo haki zake. Akamwambia, hebu nitajie angalau kadhaa. Akamwambia, jambo la kwanza, an yaltakia umma. Jambo la kwanza, haki ya mtoto kupatiwa mama aliyokuwa salama wa kumlea huyu mtoto. Fadhfar bidhati dini tarbati yadak. Mama sahihi wa kumlea nani? Mtoto. Ni haki yake ya kwanza na ni haki ya msingi ya mtoto. Akamwambia nyingine, akamwambia an yuallimahu alkitab, afundishwe Qur'an, apatiwe elimu ya kumtambua Allah na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haki ya tatu, an yuhassina ismahu, apatiwe jina zuri. Subhanallah. Mtoto alimwambia, ya amira almu'minin, fa inna abi lam yaf'alhu dhalika min shay, hakuna chochote kati ya hivyo vyote ulivyonitajia hata kimoja alichokifanya. Fa inna ummi kanat zinjia, mamangu alikuwa ni mpagani, hana dini. Vipi atanielekeza lililokuwa sawa na lipi na lisilokuwa sawa? Walam yuallimni harfan min kitabillah, hata herufi moja. Leo akakaa akaniita mwanangu, soma Qur'an, hata siku moja. Lakini wasamani ju'la, lakini hata jina pia mimi ameniita ni nani? Ju'la. Ju'la ni aina ya vinyesi vya wanyama. Subhanallah. Umar akamwambia, unalalamika umemtukana, umetukanwa, hali ya kuwa wewe tayari ushamtukana mwenzako kabla tu ya kuzaliwa. Wakumbuke familia yetu katika namna moja ama nyingine. Tuwapatie elimu itakayowawezesha kumtambua Allah na kumtambua Mtume alayhi salatu wassalam. Mwisho kabisa ni washukuru waumini, ni washukuru viongozi ambao kwa nafasi yao wameteua kuniweka mbele hapa kuzungumza nanyi, wakitambua ni mnyonge na ni mdhaifu. Haikuwa maana ya kwamba niliyokuwa mbele yenu ni shekhe, bali ni kijana mwenzenu, mtoto wenu. Na kwa hadhira ilivyo, sikutakikana nizungumze mbele ya mzee wangu. Wallahi inanikumbusha historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi siku moja Mtume alienda kuwapatanisha watu waliozozana. Ikafika muda wa sala, pakatazamwa nani atatangulia. Mtume hayupo, alionekana Abu Bakari ndiyo anatakiwa atangulie. Abu Bakari anatangulia kwenda kusalisha. Punde tu Mtume sallallahu alayhi wasallam anarejea kule alipokwenda, watu wakaanza kupiga makofi, makofi ambayo yalikuwa si ya kawaida. Abu Bakari akalazimika kugeuka. Alipogeuka, fa idha huwa yuqabilu wajha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi anageuka tu anauona uso wa Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume anamwambia akiishiria kwa mkono, kamilisha swala, endelea. Abu Bakari alishindwa, alirudi nyuma na alienda kukamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya sala kumalizika akataka kuelimisha umma, akasema kupiga makofi hii ni pale inapojitokea jambo lolote ndani ya sala, lakini kwa kina mama. Na linapotokea jambo wanaume wao wanatakiwa waseme nini? Subhanallah. Alafu baada ya pale akamgeukia Abu Bakari akamwambia, ma mana'aka, kipi kimekuzuia usikamilishe sala? Akasema siwezi nikasali swalisha umma fi mihrabi Rasulillah, katika mihrabi ya mtume eti nisalishe, alafu wa khalfahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya wale ninaowasalisha, katika wale maamuma wangu ni nani? Mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ilitokea kwa Abi Ubaida radhiyallahu ta'ala anhu na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhum jami'an. Abi Ubaida aliomba msaada katika mji wa Syria ili aongezewe nguvu katika kuelekeza gurudumu la Uislamu.
Abubakari akamteua Khalid ibn Walid aende kule. Khalid ibn Walid anapeleka, inamfika barua ya kutoka Misri, ya kutoka Iraki aende Syria. Khalid ibn Walid anaandika barua kumpelekea Abi Ubaida. Imenifika barua ya kwamba nije huko kuwa ndiye kiongozi na wewe uwe chini yangu, lakini nakuhakikishia ya kwamba sijapatapo kumuomba kiongozi eti anifanye mimi kiongozi, lakini heshima yako itabaki hapo hapo. Subhanallah. Abi Ubaida anapokea waraka ule. Khalid ibn Walid anafika pale, muda wa sala unafika, watu wanakimu sala. Wanakimu sala, Abi Ubaida anafahamu kiongozi sasa sio yeye, kiongozi ni nani? Khalid ibn Walid. Anamwambia tangulia usalishe umma, ndiyo kiongozi, ndiyo nani? Mtawala. Khalid ibn Walid alimwambia Abi Ubaida, la atakaddam ala rajulin sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inna likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abi Ubaida ibn Jarrah. Kila umma una yule katibu wake, na katibu wa mtume alikuwa Abi Ubaida. Sipo tayari kumtangulia katibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hadhara ilivyo, sikutakiwa nitangulie, lakini kwa tamko maalum alilotamka kiongozi wangu, mzee wangu, sikuwa na budi kusikiliza maagizo yake. Hivyo mniwie radhi pale ambapo nilipokosea, ni madhaifu yangu na sheitani ndiyo aliyonipoteza. Na pale nilipopatia sio kwa uwezo wangu wala elimu yangu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.